Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu mauti au nitazungumzia kuhusu umauti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Suratul Kahf aya ya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kwa hakika tumevifanya vilioko juu ya ardhi kuwa ni pambo lake ili tuwafanyie mtihani ni nani kati yao wenye vitendo vizuri. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii kuwa amemuumba au ametuumba kwa kheri na shari, na amevifanya vilio juu ya ardhi ni pambo lake kwa ajili ya manufaa ya watu wake. Hivyo anatutendea vitendo kama ni mtihani, apate kutambua kati yetu wenye amali njema. Basi aliyepombazwa na ulimwengu na asishughulikie akhera yake huwa amepotea, na aliyeiamini akhera huyo huwa ameongoka. Dada zangu katika imani, pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala tena katika Quran, Suratu Ali Imran aya ya 145, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wasanajzi shakirin. Na haiwezekani mtu kufa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, naye amekwisha viandika viumbe, amekwisha yani viandikia viumbe ajali yao. Na atakaye starehe ya dunia Mwenyezi Mungu atampa, na atakaye malipo ya akhera atayapata, na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaoshukuru neema yake wakamtii kwa alio yani waamrisha, ikiwa ni kupigana jihadi au mengineo. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minun, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turja'un. Je, mlidhani ya kwamba tulikuumbeni bure na kwamba nyinyi kwetu hamtarudishwa? Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika Suratul Qaf aya ya 19, wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Na atakapokuja yatakapokuja machungu ya kukata roho kwa haki isiyo na shaka ndani yake, hilo ni jambo la kweli ulilokuwa ukilikimbia. Dada zangu katika imani, Aisha radhiallahu anha ameelezea ilivyokuwa sakratul maut ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema kulikuwa na chombo kilichokuwa na maji mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake miwili ndani ya kile chombo na kuupanguza uso wake, huku akisema la ilaha illa Allah, hakika sakratul maut ina uchungu mwingi. Kisha akanyoosha mikono yake miwili na kusema ni kheri niwe katika daraja la juu la maswahaba. Na hapo akafariki huku mikono yake miwili ikiwa imetulia chini. Dada zangu katika iman, haya yamepokewa na Imam Bukhari katika kitabu cha Al-Maghazi, sura kuhusu maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Aisha radhiallahu anha alipokuwa akielezea wakati wa mwisho katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kifo chake. Ndiposa maulama Allah awawie radhi, wakasema ikiwa mitume, masahaba na waja wema walioonja uchungu wa mauti, yani walionja uchungu wa mauti, ni kwa nini sisi hatuchukui tahadhari? Na ni kwa nini tuna uvivu wa kujiandaa kwa mauti? Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika ametaja kwa kusema soma la ilaha illa Allah ili aliye katika sakratul maut aweze kulisikia na kuisoma. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Na akasema pia yule ambaye kauli yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah ataingizwa peponi. Dada zangu katika imani, imepokewa haya na Abu Daud. Dada zangu katika imani, kwa wale watakaohudhuria pale anapokata roho mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanahimizwa kumfumba macho, kwani Mtume au kumfunga macho, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohudhuria pale alipokuwa anakata roho Abu Salama, alimfumba macho au alimfunga macho na kusema, nafsi au roho inapoondoka katika mwili macho yanaifuata. Haya yamepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, kadhalika hakuna madhara yoyote ikiwa Muislamu atahudhuria pale anapokata roho asiyekuwa Muislamu na kumtaka pale asilimu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria pale kijana mdogo wa Kiyahudi aliyekuwa yani mhudumu wake alipokuwa anakata roho. Akakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa kichwa chake na kumwambia kuwa Muislamu. Akamwangalia kijana yule babake kana kwamba alikuwa akiomba idhini yake. Akasema babake kumwambia, fuata amri ya Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Akakubali kijana yule Uislamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala aliyekunusuru na moto. Na baada ya kifo chake kijana yule aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wake kumswalia salatul janaiza. Dada zangu katika imani, haya yameripotiwa na Bukhari na wengine. Dada zangu katika imani, amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwili wa Muislamu haupaswi kuwekwa nyumbani kwake kwa muda mrefu usiostahiki pale baada anapokata roho, kwani yapaswa yani mwili ule uoshwe, ukafiniwe na uzikwe pasina kucheleweshwa. Haya yameripotiwa na Abu Daud. Dada zangu katika imani, Muislamu anapofariki, walio karibu naye wanapaswa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kumfunga macho au kumfumba macho na kumwombea yaliyo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akihudhuria mmoja wenu kunako mgonjwa au anakokata roho mja, basi amuombee yaliyo mema, kwani huwa yani malaika wanaohudhuria hapo husema amin, yani kumaanisha ya Allah takabalia dua hiyo. Na macho ya yule anayekata roho yakielekea juu, hiyo ni dalili ya kuonyesha kuwa tayari mja yule amefariki dunia. Kwani Umu Salama radhiallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumwona Abu Salama, yani mume wake, macho yake yalipotulia na kuelekea juu, alimfumba macho na kusema, nafsi au roho inapotoka kwenye mwili macho huifuata. Haya dada zangu katika imani, imepokea na Imam Muslim. Jambo la pili inayopaswa mtu kufanya pale mja anapokata roho ni kufunika mwili wake. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mmoja wenyu amefariki akiwa amevaa vazi la ihram ya haj au umra, uso wake na kichwa chake havifai kufunikwa, kwani atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa yani anasoma nini? Talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika labbaik, hadi mwisho. Haya dada zangu katika imani, imepokewa na Bukhari na Muslim. Na jambo la tatu inayopasa Muislamu kufanya pale anapofariki mja ni kutayarisha mwili kwa maziko haraka iwezekanavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tayarisheni jeneza haraka iwezekanavyo, kwani akiwa ni mtu mwema ataharakishwa kwa kile kilicho kizuri chake, na akiwa mwovu kadhalika ataharakishwa kwa kile kilicho kiovu chake. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wale waliokufa katika vita vya Uhud wazikwe hapo. Dada zangu katika iman, haya yanapatikana kwa As-Sunan al-Arba, yani Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasai na Ibn Majah. Jambo la nne, dada zangu katika iman, linalostahiki kufanya kwa kufanya pale anapofariki mja ni deni lake lilipwe haraka iwezekanavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha swala ya janeza asubuhi, kisha akauliza kama kuna mtu wa familia amehudhuria. Wakati alipoinuka mmoja wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtu wenyu amezuiliwa kuingia peponi kwa sababu ya deni. Ukiweza mkomboe katika hilo deni au ateremshiwe adhabu. Na pale familia waliharakisha kumlipia deni lake. Dada zangu katika iman, haya yamepokewa na Abu Daud, An-Nasai na wengine. Dada zangu katika iman, hii na hadithi nyinginezo inaonyesha umuhimu wa kumlipia maiti deni lake haraka iwezekanavyo. Kadhalika, inaruhusiwa kisheria kutangaza kifo cha mja ikiwa hakuna mtu wa kumuosha wala kumswalia salatul janaiza. Haya yamethibitishwa dada zangu katika iman pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza kifo cha Najash aliyefariki Abisinia, yani Ethiopia, na akamswalia salatul janaiza akiwa Madina. Waqala sallallahu alaihi wasallam fima rawahu min hadith Abdullah ibn Umar, qala sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, rawahu Bukhari. Dada zangu katika imani, yani Ibn Umar anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika mabegani na kumwambia, ewe Ibn Umar, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ishi kama mpita njia. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Bukhari. Dada zangu katika imani, tusione kuwa hii dunia ndio makazi yetu ya milele tukafanya tunavyotaka kwa sababu ya mali au urembo au mamlaka, tukaviacha. Yani kwani haya yote dada zangu katika imani tutaviacha, wala hatutaondoka nayo. Wakana Ibn Umar radhiallahu anhu yaqul, idha amsayta fala tantadhiri sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri masaa wa khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik. Na pia alikuwa Ibn Umar radhiallahu anhu akisema, ukiipata jioni basi usikae watarajia kuwa utaipata asubuhi, kwa sababu wakati wowote mauti unaweza kukukuta baina ya masaa haya ya jioni hadi asubuhi. Na pia ukiipata asubuhi basi usikae watarajie jioni, chukua kuna yani ya, akaendelea kusema fala tantadhiri masaa wa khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik, yani chukua unachoweza yani kinachoweza kukusaidia wakati una afya katika amali njema, kwani kipindi utakuwa na maradhi hautaweza kufanya mambo mengi, na ukusanye katika uhai wako kile ambacho unaweza yani kinaweza kukusaidia katika maisha yako ya baada ya kuiacha dunia. Dada zangu katika imani, tuangalie alama za mwisho mwema kwa maiti kabla ya kukata roho au kufariki. Jambo la kwanza katika alama ya mwisho mwema ni kutoa shahada, yani mja kutoa shahada kama kauli yake ya mwisho. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kauli yake ya mwisho duniani itakuwa la ilaha illallah ataingia peponi. Pili, katika alama za mwisho mwema ni kutokwa na jasho jembamba katika kipaji chake cha uso. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alama ya mwisho mwema kwa mu'min ni jasho jembamba katika kipaji chake cha uso.
Haya dada zangu katika imani, imepokewa na Imam Ahmad. Na alama ya tatu ya mwisho mwema ni kifo usiku wa Ijumaa au mchana wa Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu yoyote atakayefariki wakati wa mchana siku ya Ijumaa au usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, Allah atamnusuru na maswali ya ndani ya kaburi. Haya yamepokewa na Imam Ahmad. Na jambo la nne ya alama ya mwisho mwema ni kifo katika uwanja wa vita, yani kifo katika jihad kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na alama ya tano ni kifo kutokana na maradhi mabaya ya kuambukiza binadamu. Haya kadhalika yameripotiwa na Imam Muslim na Imam Ahmad. Na alama ya sita ya mwisho mwema ni kifo kutokana na yani abdominal disease, yani maradhi ya chini ya tumbo. Na jambo la saba ya alama ya mwisho mwema ni kifo kwa kuzama katika maji. Na alama ya mwisho mwema ya nane ni kifo kwa kuungua kwa moto. Na alama ya mwisho mwema kadhalika ya tisa ni kifo kwa uzazi, yani mama amekwenda kujifungua na akafariki. Hiyo ni alama ya mwisho mwema. Na jambo la 10 ni kifo au alama ya 10 ya mwisho mwema ni kifo kwa kutetea mali yako. Na haya yameripotiwa na Imam Bukhari na Muslim. Kifo kwa kutetea mali yako, yani mtu kufa kwa kutetea mali yake. Na alama ya 11 ya mwisho mwema ni kifo kwa kutetea nafsi yako au Uislamu. Ni mtu kufa kwa kutetea nafsi yake au kutetea Uislamu. Haya yameripotiwa na Abu Daud, An-Nasai na wengine. Na la mwisho, alama ya mwisho ni kifo katika amali njema. Dada zangu katika iman, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima, yani atupe mwisho mwema duniani. Shukran jazila.